Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabiina al-aiza, ndugu zanguni mnaofuatilia kipindi hiki na kuwafikishieni mazito yanayopatikana katika njozi zetu tunazoziota usingizini. Ndugu zanguni, leo nakufikishia elimu kubwa pia ya kuweza kutambua taalim al-insan fil manami, yani mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma, mtu analala au akaota yupo maeneo ya shuleni, au pengine ashamaliza shule miaka iliyopita huko, lakini akajiona yuko shule, akajiona anafanya mitihani shuleni na kadhalika. Hii ndiyo ambayo nitakaweza kuieleza leo hii. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaozipata njozi hizi mara nyingi sana za kuota wanapokuwa katika usingizi wao, basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala leo nakuletea njozi hiyo. Nianze na nukta ya kwanza ya njozi hii ya kuota unasoma. Unasoma, tunasema kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Nukta ya kwanza nipende kusema kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anajifundisha somo la Qur'ani au anajifundisha hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au akaota anajifundisha Injili, au akaota anajifundisha Zaburi, au anaandika na anajifundisha masomo ya serikali, yani shule za hukuma hizi, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo na kadhalika, au anajifundisha ufundi. Yote hayo kwa upamoja wake yanajulisha haya yafuatayo. Yani elimu yoyote ile ukaota unajifundisha kama hivyo nilivyoeleza, basi hayo yanajulisha, yani fasiri yake ni kama hivi ifuatavyo, kwamba inajulisha utajiri baada ya urofa. Kuota unajifundisha maana yake ni utajiri baada ya urofa. Au pia inaweza ikafasirika kwa maana nyingine, tunasema au kuongoka baada ya upotofu. Kuongoka baada ya upotofu. Kwa kuwa jambo la kusoma ni jambo tukufu na linamuinua mtu husika daraja yake, kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyosema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema wa'allama adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaikati faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Hiyo ni aya ya 31 ya Suratul Baqara. Ama aya ya 33 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anaelezea fadhila ya elimu, anasema qala ya Adam anbi'uhum biasmaihim falamma anba'ahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun. Maana ya maneno haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wa'allama Adama al-asmaa kullah, Mwenyezi Mungu akamfundisha Nabii Adam majina yote, elimu za aina mbalimbali. Thumma aradahum ala almalaika, kisha Mwenyezi Mungu akatengeneza ile musabaka kwamba akavikusanya vitu vingi sana mbele ya malaik, kisha akasema Anbiuni bi asma'i haula, niambieni majina ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, ikiwa kama ninyi malaika ni wa kweli katika jambo mlilolizungumza, ya kwamba unamuumba mwanadamu ambaye atakayekuja kumwaga damu na atakayekuja kufanya fisadi ardhini. Basi walipoambiwa hivyo, ikawa kwao ni mtihani kwa lile ambalo wasilokuwa na elimu nalo. Wakasema sisi hatuna elimu zaidi ya kile ambacho wewe ulichotufundisha. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema qala ya Adam anbiuhum biasmaihim, akasema ewe Adam waambie majina hivi vitu. Kwa hiyo Nabii Adam akaanza kueleza kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, hiki ni kadha ni kadha ni kadha, na kazi yake ni hivi na hivi na hivi. Yani akaeleza kwa mapana na marefu. Anasema falamma anba'ahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun. Akasema Mwenyezi Mungu kuambia malaika, haya mimi sikukwambizeni ya kwamba mimi najua mambo ya ghaibu yasiyoonekana kwa macho wala yasiyofikirika kiakili wala hata kimoyo, yani pia ninajua yote na ninajua mambo ambayo ninyi mnayoyaficha na yote mnayoyadhihirisha. Kwa hiyo kwa elimu aliyokuwa nayo Mtume Adam alayhi salam au baba yetu Adam, ikamuinua daraja mbele ya viumbe wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo katika viumbe ambao ni watukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwanza ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu amemkirimu sana mwanadamu kuliko viumbe wengine wengi. Kwa hiyo kwa elimu inamuinua mtu daraja. Ndio maana tukasema mtu unapoota unasoma na kadhalika, unajifundisha, basi maana yake utapata utajiri uliokuwa ni mkubwa sana baada ya kuwa wewe ni rofa. Utaongoka baada ya kuwa wewe ni mpotofu, kwa sababu unapokuwa na elimu lazima uongoke katika njia iliyokuwa ni sahihi, tofauti na yule ambaye asiyekuwa na elimu. Ama nukta ya pili ya njozi ya taalim al-insan, mwanadamu kujifundisha usingizini. Tunasema ikiwa njozi ya kuota unasoma, ikiotwa na mtu ambaye hajapata kuoa au kuolewa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba ataoa au ataolewa. Pia ina maana hiyo. Lakini pia hiyo hiyo ina maana nyingine. Tunasema pia njozi hiyo ya kwanza kabisa ya kuota unasoma mwanadamu kwamba inajulisha kupata riziki ya mtoto, lakini pia inajulisha vile vile kwamba utapata mtu utakayesahibiana naye na akakuongoza katika haki, ndiyo maana yake. Lakini pia nukta ya nne ya njozi hii tunasema ya kwamba ya njozi hiyo hiyo tunasema ikiwa mtu atajifundisha elimu kwa kutaka kuwa mwizi, mtu akajifundisha elimu kwa lengo la kutaka kuwa mwizi au kujifunza elimu kwa ajili ya kufanya machafu katika jamii, akawa ni mdhulumati, akawa ni fisadi au kufanya upigaji, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba hiyo ndiyo dalili yake mwenyewe ya kujitambua kuwa unaelekea kwenye upotofu baada ya kuwa umeongoka, au urofa baada ya utajiri, au kuritadi baada ya kuwa na imani yako thabiti. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo. Inshallah ikhwani, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukumullah, nipende kukwambieni ya kwamba kwa leo nitaishia kwa nukta hiyo ya nne ya njozi ya kusoma. Kwa hiyo wale ambao wanaota wanasoma usingizini, basi fasiri zao ziko hivyo, na hata kama itakuwa kuna utofauti, basi waweza kunitafuta na tukaweza kuongea kwa huruma na utukufu wake subhana. Lakini pia nipende kukwambia kwamba tunaendelea na dua zetu. Tunaendelea na dua zetu siku ya Jumamosi na Jumapili hapa kituoni kwetu Nyumba ya Tiba na Dua. Siku ya Jumamosi na Jumapili kuna dua ya public ya watu wengi ambayo dua hiyo ni ya pamoja.
Na haina gharama ya aina yoyote. Kwa kila mmoja kwa shida yake, kila mmoja kwa tatizo lake, kila mmoja kwa mitihani yake, tunakuja kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa pamoja wetu. Kwa hivyo inshallah, na wewe ambaye una mitihani yako, una mazito yako, basi siku ya fursa ni siku ya Jumamosi na Jumapili asubuhi saa 2 kwa kila siku hizo mbili. Jitahidi fika mapema, njoo. Sisi tuko Mbagala Chamazi. Kwa wale wanaohudhuria wanajua hilo, na wewe ambaye ni mgeni ambaye ndio kwanza unasikia hili, basi tupo Mbagala Chamazi. Panda gari za kuja Mbagala kama wewe unatokea mbali, na kama ni mtu wa Mbagala basi njoo Chamazi, mwambie kama umepanda daladala basi mwambie kondakta, naomba unishushe kituo kinachoitwa Kanisani. Ukishuka tu hapo mwambie bodaboda, naomba unipeleke kwa Sheikh Hamis Suleimani, atakuleta. Na utakapofika hapo ndio tayari ushafika nyumba ya tiba na dua. Kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kufanya dua kwa pamoja. Na kumbuka pia, unapofanya dua kwa pamoja, yawezekana wewe kila siku unamuomba Mwenyezi Mungu na mitihani inakuwa bado iko ni mizito, pengine kwa madhambi yako inapelekea hali za namna hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa hiyo kumbe, unaposoma peke yako, unapoomba dua peke yako kwa utitiri wa madhambi yako, ikawa ni sababu tu ya dua kuzuilika. Kwa sababu ya dhuluma ulizokwisha kuzifanya, ikawa ni sababu ya dua kuzuilika. Lakini mnapokutanika sehemu moja, kuna mtu anaweza akawa ni mkaribu sana mbele ya Mwenyezi Mungu, ikawa ni sababu ya wewe kuweza kujibiwa dua yako. Kwa hiyo inshallah, siku ya Jumamosi asubuhi saa 2 kituoni kwetu Nyumba ya Tiba na Dua iliyopo Mbagala Chamazi, stendi utakaoshukia mwambie konda nishushe kituo cha Kanisani, kisha chukua bodaboda mwambie nipeleke kwa Sheikh Hamis Suleimani, inshallah utakuwa umefika. Lakini pia kabla sijakuaga, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja maandishi hayo, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo maana yake ni kwamba mimi na wewe tuendelee kuwa wana familia wa channel yetu hii pendwa kwa huruma yake Subhanahu wa Ta'ala, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.